Habari ya wakati huu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Madini Point, mahali ambapo unapata maarifa na ufahamu juu ya masuala mbalimbali yanayotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Na leo tuna mada inayoongelea ishara zinazoonyesha kuwa una upole uliopitiliza. Kuwa mpole, kuwa mkarimu na mwenye huruma au mtaratibu ni jambo zuri, lakini haipaswi kuwa kwa kupitiliza au iwe ni kwa kupitiliza. Kila jambo lina kiasi chake. Ukiwa na upole uliopitiliza, watu wengine wataona, watajua kwamba huyu mtu ni mpole kwa kupitiliza na watakutumia kwa manufaa yao binafsi. Unapaswa kuwa na upole wa kiasi, uwe na msimamo, na panapostahili kusema ukweli useme. Hapa ninakuja na ishara kubwa nne zinazoonyesha kuwa wewe una upole uliopitiliza, lakini pia nitaelezea ufanyaji basi ili uache kuwa na upole uliopitiliza. Ishara ya kwanza, unakuwa muoga kumwambia au kuwaambia watu ukweli pale wanapokosea au wanapokukosea. Unajikuta unakosa amani, unajishtukia kwenda kumwambia yule mtu ukweli aliyekukosea. Unajihisi au unaona kama wewe ndiye uliyekosa au kuwa utawakosea pale utakapokuwa unawaambia ukweli. Unamwonea huruma pia hata yule aliyekukosea au aliyekukosea, na mpaka mwisho wa siku unafika kipindi unaamua kutoongea kabisa na unapotezea kile kitu ambacho amekukosea. Ishara ya pili, unakubaliana na mtu vitu au kitu ambacho kitakuumiza au kukukandamiza wewe zaidi kwa upande wako. Mfano, unakubaliana na mtu kitu ambacho kitakuumiza au kitakachokula muda wako sana, kitakachokula pesa zako sana, kitakachotumia nguvu zako sana na kadhalika. Unaishia kukubali kila kitu badala kuongea uhalisia kuwa hiki kitu kitaniumiza kwa namna hii na kwa namna hii. Hii ni ishara inayoonyesha kwamba una upole uliopitiliza. Ishara ya tatu, muda wote wewe unakuwa ni mtu kuomba radhi au kuomba msamaha. Wakati mwingine kosa si lako, lakini unaomba tu msamaha ovyo ili tu mahusiano yaendelee au uoga tu wa kushindwa kuzungumza na yule mtu. Kwa unakuwa kila wakati unakuwa ni mtu wa kuomba msamaha, kuomba radhi, kuomba msamaha, kuomba radhi, ili hali hata kosa si lako, ni kosa la mtu mwingine. Lakini pia ishara ya nne, mahitaji yako hayajawahi kutimizwa. Wewe muda wote na wakati wote unasaidia watu wengine, upo kwa ajili ya wengine na uhitaji wako haujawahi kutimizwa hata siku moja. Hata unapokuwa unajaribu kuwaelezea kwamba ninahitaji kitu fulani, hawakusikilizi, lakini wao wanakuwa wanaweka vipaumbele vyao mbele zaidi kuliko vipaumbele vyako. Hivyo basi unajikuta wewe unatimiza mahitaji yao, lakini wewe mahitaji yako hayajawahi kutimizwa hata siku moja. Hivyo basi matokeo yake ni kwamba watu watakuwa wanakutumia, watapoteza muda wako na watajifaidisha wao wenyewe kwa matakwa yao, na wale watu ambao wanawapenda na wale watu ambao wapo karibu yao zaidi kuliko wewe. Sasa basi ni kipindi sasa cha kukaa na kujiuliza, je, ni kitu gani basi mimi nifanye ili niweze kupingana na hii hali ya kuwa na upole uliopitiliza? Sio rahisi, lakini ni bora kuchukua hatua mapema kuliko kuendelea kupoteza muda na kuendelea kukaa katika unyonge na kuumizwa na kutumiwa. Bora uchukue hatua. Jambo la kwanza, anza kujifunza kujisemea na kujisimamia pale unapoona kitu hakipo sawa. Usiwe mwoga. Unapoona kitu hakijakaa sawa, jifunze kusimama na kuzungumza. Uwe na sauti na uweze kujisimamia pale unapoona kitu hakijakaa sawa, aidha kwa mtu au kwa watu ambao wako karibu na wewe na unaona kabisa wamekukosea na kuna vitu havijakaa sawa. Jambo la pili, usiogope kupoteza watu wa karibu pale unapoona hawakutendei sawa. Kama unaona watu wako wa karibu wanakutendea vibaya, basi waambie ukweli na usiogope kuwapoteza. Ni heri upoteze mtu wa karibu na uishi kwa amani kuliko kuishi kwa maumivu na yule mtu wa karibu ambaye anakukwaza kila inapoitwa leo. Jambo la tatu, jipe kipaumbele wewe na usiwape mno kipaumbele watu ambao unajua kabisa hawastahili na wanakutumia. Na jambo la nne, weka mipaka ya misaada yako na jinsi utakavyosaidia watu ili kwamba wasikutumie, kwa sababu wanajua wakati wote wewe upo tayari kutoa misaada tu. Na kwa kusema haya basi tumefikia mwisho wa mada yetu kwa siku hii ya leo. Ninashukuru sana kwa kusikiliza. Karibuni sana kwenye comments kama unazo ishara zingine zinazoonyesha namna gani mtu basi anakuwa na upole uliopitiliza, unaweza ukaziandika kwenye comment na watu wengine pia watakiwa wanasoma waweze kuzipata. Na kukaribisha pia uweze kutoa comment ya maoni ama chochote kile, karibu. Lakini pia uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kucomment vile vile, lakini pia uweze kushare Kwa watu wengine wa karibu. Asanteni sana na karibuni tena katika channel hii ya Madini Point. Mpaka hapa wakati mwingine tutakapokuja na mada nyingine tena, muwe na wakati mwema. Asante.